So already usiende kung'ang'ana wewe, wewe ingia tu. Ukikuja kwa mama usitoke kwa mama, sawa sawa? Yes. From there we go to our business director. Our business director. Tukimwona tunaona business, tunaona mahali tunatoka, tumefika na tunaenda. Na hapo ndipo tutaweza kujua sasa leo ni nini tumepangiwa. Tumepangiwa nini? Lazima kukuwe na kakitu mpya kwa mama, si ndio? Sio mahali utigwitikia na tohota kuimwa. Si lazima kukuwe na kakitu mpya kwa mama. Yes, kwa hivyo here with me, help me to welcome none other but the business director, Mr. Simba. Welcome, welcome. Yes.
Good morning.
Morning to you.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mnaniona kweli?
Kabisa.
Sauti iko sawa? Tu confirm mitambo kama iko sawa. Nani atakunywa chai? Nani atakunywa kachai mahali? Hello? Yes, nitakuwa naenda haraka kidogo kwa sababu naona saa zimeweza kusonga songa na sitaki niweke watu hapa. Sawa sawa. To echo the words of our able team leader from Georgia, he has said Health Catch Power ni biashara ambayo inafanyika from January to December. Do you agree?
Yes.
Yes. Good. Kama mumeagree, mimi nani nipinge? Na Health Catch Power si hospitali. We agree?
Yes.
But we have doctors here, we have nurses, we have teachers. Watu wenye wanatrain madaktari,
Ni mwalimu.
mwalimu. Sawa sawa.
Si ndio?
We have all of them in one umbrella, and that is Health Catch Power. Health Catch Power ina fall under category ama inaanguka kwa zile biashara ambazo tunasema ni high income generating businesses. Sasa hii ukiangalia high income generating businesses ni kama health and wellness. Kila mtu anataka kukua aishi maisha marefu. Ama hutaki hivyo? You want to kuishi miaka mingi.
Yes.
And when you want to ishi miaka mingi, lazima ukuwe unaangalia mwili wako. Your body needs care every day, every week na kwa maisha yako yo. Hello?
Hello.
Na unahitaji ku care for your entire life. Health Catch Power is a business model that incorporates ama kitu ambacho kinajumuisha njia mbili za kutengeneza income. Hii income unaipata through services. Unaipata through services. If I'm right, I heard some of you mention kuna mahali kulikuwa na free, kuna some companies zinaoffer free services na kuna baadhi ya hizo kampuni zinapeana paid services where we are one of them. Why paid service yet we have clients? And why free service bado wako na client? History tells us ama inatuambia kwamba when you are told something is free, ask yourself of its quality. Hello?
Yeah.
Ukiambiwa kitu ni cha free, jiulize kwa nini free? What is the catch? Ni nini sisi tunapata hapo? Sawa sawa. Hello? Am I making sense?
Yes.
Ukiambiwa kitu ni cha free, jiulize kwa nini free? Ask yourself why free? Sawa sawa. So Catch Power ndio tuweze kutoka kwa hiyo state ya kuulizana kwa nini free service. Some of our products, they are not cheap. They are not They are not cheap and they are not expensive.
Cheap.
They are not cheap and they are not expensive. They are affordable. They are Hello?
Hello.
They are affordable. Sawa sawa.
Yes.
If I can define expensive depending on your health, then they are expensive as you value your health. If they are cheap, they are cheap as you value your health. Are we together?
Yes.
Kwa sababu huwezi ukanunua hizi bidhaa at once, that is why we have paid services. You come, you experience the product, ukiona imekupamba, unaenda na unaenda nayo.
Nayo.
Hatutaki kununua kitu yenye hauko sure. See, most of you mmeenda kwa service mkatumia mkasikia mgongo ilikuwa inaleta hitilafu, saa hii mwili iko sawa, imeenda kwa garage. Saa hii imenyoka. Miguu iende kombo kombo. That is why we have paid services. Sawa sawa. Sitaki nikuambie nakuja nikuweke kwa automatic bed dakika 20 alafu uanze 20 zote, baada ya hapo nipee nini? Si ni kweli? So we have paid services ndio hata tuweze ku maintain that center endelee kukaa kukaa hapo.
Hapo.
Sawa sawa. Sababu wewe ni investor, unaenda kufanya huduma, hauendi kuuza. Hello? Unaenda kufanya services. Sawa sawa. That is your main income stream. Hapo ndio pesa yako kuu ya kukurudishia ile investment yenye utakuwa umeweka itakuwa inatoka.
Hello? Pesa yako ya investment itakuwa inatoka pale. Na siku ya leo nataka nikuonyeshe ni njia gani hiyo 500 ya Ruth ili transform mpaka ikakuwa a potential commercial center right now yenye ina receive more than 20 clients per day. Hello? More than 20 clients per day? Per day. We want to know that one. Tukishajua hiyo na hii pesa yangu nimeweka pale itarudi after how long? Hello? This money itarudi after how long? Sio ni investor question yenye unajiuliza at the back of your mind. I remember last time when we had a meeting last year, some of the questions yenye tulikuwa tunasikia, unaniambia mita 1.5 hiyo yote. Na John ametuambia hapo umeenda ukachukua mita yako ukaenda ukaweka kwa agriculture, kuku ndio hao wakapatwa na nini?
Ya kivuruto.
But now when you have a machine such of Catch Power, ukiwa nazo hiyo kifuruto ikikuja bado ziko. Ni serikali iseme tumeweka lockdown, baada ya lockdown si tunarudi. And that is why Catch Power we are standing tall today to declare a commercial opportunity. That is why we are standing tall today to declare a commercial opportunity. We want Brad, nifinyie next hapo. Finya tu hapo. Sawa. We want to declare a commercial opportunity for us. Next, next. Nataka tuende haraka kidogo. We want to make this who can make this business? Ama nani anaweza anza hii biashara? Unajiuliza hapo, maswali imekuwa mingi. Nani anaweza anza? Anybody, if you are seated in this room, you are ready to start. Are you ready?
Yes.
Hello?
Yes.
Madam Turia? Nitaanza next month, next month, next month. Ukikawia utapitwa. So, si ni sawa? So, who can make this business? Next prime. Mtu yeyote ambaye anataka ile apate pesa kila siku, ile return yenye umeretire, kale ka pension kako utaki kakunywe maji, you are the person who needs to start this. Hello?
Yes.
Na unaanza na 500?
500.
500.
Unaanza na ngapi?
Tano.
500.
Yes.
Unaanza na 500. Na kitanda ni 500,000. So unaanza na 500.
Tano.
Hello?
Hi.
Is the temperature increasing? Hapa iko hapo kwa crisis.
Iko hapo.
Iko hapo kwa crisis.
Yes.
Unaanza na mia ngapi?
Tano.
A person who wants to get income constantly. Kila siku. Si tumesema biashara tunafanya from January to December. Hello? Naona daktari anasema, wewe Simba. 500 bob.
Imagine.
Not 1,000, 500 bob. Haya, number two, you are retired. You are a retiree. Kidogo rudi nyuma. You are a retiree. Ama biashara inakusumbua, unaona hii biashara yangu ya nguo ni kama Gen Z wataanza furugu hivi karibuni. So ni biashara gani nyingine naweza fanya? This is your opportunity. Sawa sawa. Unataka kudouble your business. This is your opportunity. Number two, wewe ni daktari. Bado unawahudumia client wenye wako na hypertension, wenye wako na diabetes na dawa zimekataa. Unawaambia kuna nini? Kuna complementary mahali. Unawa complement na Catch Power. Hello? Ai. Niwape soda.
Hapana.
Tuendelee.
Tuendelee.
Unawapea nini? Unawapea Catch Power pale kwa hospitali. By the way, if you didn't know, Catch Power na hospitali, ingawa tulisema sisi sio hospitali, tunafanya kazi kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Leo ukikunywa ka paracetamol kako karibu your kidney, you come with detoxify. Hello?
Imagine.
Tunaelewana?
Eh.
Wewe ni mfanyakazi wa serikali, a civil servant. Unataka ukiwa kwa serikali na unataka kakitu kakwe kanaingi.
Na ingine.
There is one of our commercial buyers mwenye ako na four branches right now. He is making his way. So as we wait for him, tutakuwa tunajua ni siri ni gani. To hiyo siri nimekuambia, wewe mwenye umekaa hapa, siri umeipata. Mwalimu. There is a day we went to Karuguru College. Tukaenda kuwafanyia awareness. Sisi hatukuenda kuuza machine, tulienda kuonyesha. Watu walikuwa "Hiyo naipata wapi?" Now you see, you get it at Health Catch Power. Sawa sawa. Kwa kanisa nimesikia kuna pastors. Pastors, as you get the sadaka, Transform the people's health. Hello? Hiyo ni uchungu kusikia. Anyway, we go next. So tumesema nani anaweza anza hii biashara?
Anyone.
Martin, wewe usiangalie 200 yako ni ndogo. With only 500 you are ready to go.
Adri.
Sawa sawa. You are ready to go. 500 ita multiply. Ukiweka pesa kwa bank, umeweka ka 10,000, alafu baada ya siku 10 hivi upate kamekuwa 10,000 na some pop juu yake. So unajua hiyo benki deposit ni a good one. So the same to Catch Power. Ukiweka 500 unaenda ikiongezeka. Sawa sawa. By the way, I didn't say Catch Power is a attached business. Nikikutumia ukikuja utumia our products like this, usikie ni mzuri. Hakuna kitu itakufanya ufunge mdomo.
Ah.
You will always talk.
Yes, Samaritan woman.
Hello?
Fancy.
You will always do what?
Talk.
Kitu kama ni kizuri kikupamba, you make your neighbor know. You make your neighbor know.
No.
Kitu funny with our clients, with our clientele. Wanakuanga doubting Thomases. You were once doubting Thomas, but here you are testifying kwamba it has transformed your life. Sawa sawa. Nakumbuka Ruth akienda kutuletea keki.
Imagine.
Anatuletea keki. Si kwa uzuri, ni kwa sababu masaji imekuwa kali sana mpaka akaona hawa watu walitumia a lot of energy.
Wakule.
Hii mgongo ilikuwa inaenda kufanyiwa fixing ya surgery.
Imagine.
Acha ni wa appreciate. Hello?
Yeah.
Si healing is not easy. Si sawa sawa?
It is not.
It's not easy. Hata ukikuja niambie H. pylori imesumbua wewe, nikupee H. pylori kits zote zenye zinajulikana na bado iishi. Come and use Catch Power and you live long.
Yes.
Hello? Next. The temperature ikikuwa moto sana tunafungua dirisha. Nimesema kuna njia mbili za kutengeneza income ukiwa umeanza biashara.
Biashara.
Lakini sasa hizi revenue engines haujui ni gani, sawa sawa, haujui ni gani. Nataka ni bypass this one, nataka niipite ndio turudi baadaye hapo, sawa sawa. Ya, tuendelee. Enda, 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 enda. This one I will send it to you ndio muweze kuielewa zaidi. Enda, enda tu. Hii si ya muhimu saa hii, lakini ita make sense. Twende. Hello?
Hai.
Hapo, tuko hapo. Kabla uwekelee 500 yako, kabla uwekelee 500, jiulize.
Yangu.
Ask yourself. Brian, twende. How much do I feel safe in investing? Initial investment. Hello?
Hai.
How much capital do I need? Or tunaenda kuanza hii biashara na nani? Hello? We have Winnie. That is Winnie Nyamu, and we are Winnie. You are not Winnie.
Victoria.
Oh, Victoria. Good. Unajiuliza, ninahitaji capital gani? Ama ni nani tunaenda kuanza hii biashara naye? Winnie, you have automatic bed. Yes, it is good. Ushapita 500. Si ni kweli?
Ni kweli.
500 ishapita. Uko na masacha already ushapita 500. How much capital do I need? Hello? Nahitaji pesa kiwango kipi ndio niweze kuanza hii biashara? Hello?
Hai.
Haya. How much capital do I need? Right on the next. Lakini tulisema kwamba if you are seated here, no, you need how much?
500 tu. Hawasemi.
Hamsemi.
Imagine.
Biashara naenda kuweka wapi? Hello? Where am I going to locate my business? Your business location, center location is very important. Which equipment am I going to install pale? Ni bidhaa gani ama ni set kit gani nitaenda kuanza na?
Pita tu.
Ni set kit gani nitaenda kuanza nayo hii biashara? Hello? You are here. Naona ulikuja ukiwa na nini iko 100. Sasa hii uko karibu kufika 50. But before ufike 50 ujue ni wapi unaenda kuweka kituo chako. Si expect, hello, sikadirii kwamba you as an investor umeona nimefungua pale Juja, wewe uniambie unafungua pale Greenfield.
Ni vibaya.
Uongo mbaya.
Ni vibaya.
Uongo mbaya.
Mbaya.
Uongo mbaya.
Catch Power uongo tunakwanga na policy ya kukuambia kwamba ukifungua kituo chako uhakikishe kwamba you are within beyond 4 kilometers radius. Hello, sasa sijui Julia, wewe na Kiruiru kama ni 4 kilometers ama ni nini?
Julia, too close. You are too close.
So kuna kwanga na hiyo regulation na ni vizuri ujue kama iko within hiyo 4 kilometers radius, ndio tusipigane, si ndio?
Ni kweli.
Asikuje kukuibia client na mimi nisikuje kukuibia client. Hello?
Na sisi wote ni Catch Power.
Na sisi wote ni Catch Power. Are we together, Mr. Martin? Haya. Hii center location pia our able team leader from Kasarani ametuambia ni mahali ambapo kuko accessible. Si expect tuende kuchukua Catch Power business third floor, seventh floor. Eti mimi niko na bungalow, sijui niko na apartment huko huko rooftop ndio kuna space uende kuweka Catch Power business. It won't work. Catch Power needs second floor kwenda chini. Unless and otherwise kuna lift kwa hiyo building. Hello? Tuko pamoja?
Yes.
Interior design. Interior design inaanza from the posters, what you attach. For people who have gone to Keno, you have seen how interior is designed. Unapata kuna maandishi iko pale. Hiyo maandishi haijawekwa hapo kama mapambo. Imewekwa hapo kwa sababu iko na nini? Iko na lengo. Si ni sawa sawa? Next, Brian. Tukaambiwa kuhusu marketing na staffing. Au tuenda kuchukua mtu juu ni kazi ni mtoto wa uncle yako amekaa for long bila kupata kazi, ukuje kuweke kwa kazi, utafunga asubuhi mapema. Halo? Si hiyo ni kweli na mtakange kusikia.
Ni ukweli.
Wewe umeenda ukaona huyu mtoto wa brother yangu amekaa for long bila kupata kazi. So the only way to reward, let me invest in Catch Power, nimpe kazi.
Basi.
Hello? Winnie, utafunga the next day. So make sure hao watu umewaleta wakatrainiwa. So na training tunapeana certificate. Na siwezi kupea certificate kama you have not satisfied the board of directors.
Yes.
Hello?
Haya.
Are we together?
Yes.
So I had Mr. Dice say already amefanya feasibility studies, akaona hii ni biashara yenye si ya kutupa mbao, ni biashara yenye iko na nini? Iko na future.
Return.
Sawa sawa. So market reach very important. Nimesema kwamba huyu akisikia hii service ni mzuri, ataambia mwenzake automatically. So one person is equivalent to 250 hunters. Hello? So marketing yenye inahitaji tu ni convince huyu mmoja. Analetea wengine 250, 250. Kama 250, kila mtu anajua 250, wengine you see the number is broad. Hello? Haya. Service is very important. Huduma si kukuweka kwa mashini tu na kuinuka na kwenda nyumbani na kuniambia hapa leo nimesikia imeniuma. No, service starts from even the way I look, the way you read my mood, the way I handle your things, the way I take care of you emotionally and even as we interact. Sawa sawa. Wenye mmeingia pale chocha, kitu ya kwanza ukikuja lazima tukuulize, how was your night? Ulilala aje? Pengine hata hukulala.
Imagine.
Hello? So service is not only about kuweka kwa machine.
Machine.
There is more to do with service. So na lazima tuweze kufanya hiyo training. Sales skill. Kukuhudumia through service, I'm selling to you. Si ni sawa sawa? And remember we have said you as investors, you are going to do measuring on services. Hiyo ndio kitu kikubwa unaenda kufanya.
Kufanya.
So services ndizo zitauza, sawa sawa. So if your staffs ama wale watu wenye utakuwa umeajiri pale they have not qualified, hawajatrainiwa, uta struggle na hatutaki ustruggle. That is why we call you first, ndio tuambie mimi naanza next month, nafanyanga training after every 3 months, na watumia staff wako, unanitumia staff wako, we train them, tunawapeleka first hand experience kwa our centers, wanajua kazi kwanza, ndio tukuweze kukupea watu wenye wako qualified. Sawa sawa. Next, admin and compliance, licensing. Our Keno team leader alituambia kwamba licensing all our products zimeweza kufanyiwa ile what we call ni IOS, International Certificate of Operation. Tumepewa zote. Tumepewa from China, from Korea na internationally by all known bodies. So si kitu yenye tunakuja kufanya majaribio kwa watu. Sawa sawa. So that is licensing Apart from business licensure, ama pale kwenye unaenda kuanza biashara, kama ni Murang'a, unachukua permit ya Murang'a. Sawa sawa. But to do with company products, we do that licensing for you. Sawa sawa. Mambo na salaries, hii ni yako. Hii ni upande wa kwako, unless unataka tukue wawili na wewe. Tukue tuna share profit, si ni sawa sawa? Alafu how much income do you expect kupata kila mwezi? Si as a good investor ni vizuri ukuwe na dream. Na that dream ndio una work towards it. Ndio uweze kurudisha pesa za expense tracking. Nimefungua hii kituo imenikula tumesema from 500 ndio hiyo imefika milioni 1. Nancy, tumeanza na 500 tumefika kwa milioni 1 sababu kutoka ninunue hizo set niko kwa milioni 1, sawa sawa. Na ni vizuri ukuwe una track, ujue rent yako ni pesa ngapi, ujue Muthoni namlipa pesa ngapi wakiwa watatu, sawa sawa. Ndio mwisho wa mwezi utoe expense na pesa ambayo umepata, na hiyo itakuwa ni return on investment. Hello?
Hello.
Tuko sawa?
Yes. Sawa.
Hebu nipungie mkono ama mkono imeshika kalamu. Catch Power oye!
Oye.
Oye!
Oye.
Ah, tuendelee. Hapa kuna njia tatu za kuanza. Three ways to start. Three ways to do what?
To start.
Njia ngapi, Mr. Martin?
Tatu.
Sikuone. Njia tatu za kwanza. Kutoka kuwa client, ukuwe owner na finally ukuwe ni mtu ambaye wewe ndio una command industry. Sawa sawa. Njia ya kwanza. Brian. Type 1. Huyu ni yule wa 500 tunazungumzia. Remember, ni mtu wa 500.
Tano.
Wa 500. Na hii 500 tunataka tuitransform mpaka ikakuwe ni biashara yenye imekufanya ukakaa hapa siku ya leo. Ndio hiyo tunaita nini? Starter set. Tunaita nini?
Starter set.
Starter set. Hii starter set inakuwa ni 495,000 only. Hello?
Hello.
Sasa mimi nishanunua kitanda na hii pesa ilikuwa ya kitanda peke yake. Hello?
The price is only automatic bed price.
Mnaelewa?
Yes.
Namaanisha hivi. Mnishike na mnishike vizuri vizuri. Hii starter set iko na hizo mashine ambazo nimeandika pale. Iko na nini? Automatic bed. Iko na foot massager.
Foot massager.
Iko na combined body massager. Combined body massager nitawaonyesha baada ya huu mkutano. Uhakikishe kwamba umetembea Juja ukaiona, hata ukaitumia wewe mwenyewe ukasikia inafanya kazi gani? Kazi gani? Hii pesa ambayo nimekupa hapa ni ya kitanda peke yake. Hello? Ni ya kitanda ikiwa original price.
Price.
Hata nimekupunguzia maelfu kadhaa. Sasa nikaona aje, huyu Martin ako willing kuanza hii biashara. Sitaki nifinye yeye, acha nimpe ni commercial opportunity promotion na nimpe njia tatu za kuanza. Na njia ya kwanza nakupea na 495,000, nakupea automatic bed mpya. Hello? Automatic bed yenye haijatolewa kwa box. Hii haijatoka kwa box. Si used, futi mpya. Hello?
Yes.
Futi mpya na nakupea combined body massager ikiwa very new. Nikifanya total ya hizo mashini tatu, nikifanya total ya hizo mashini ngapi?
Tatu.
Tatu. Total yake inakuja 810. Total yake inakuja 810. Sasa au nilipi 810? Sasa hapo ndio watu wanaanza kukunja uso.
Combined body massage ni kati tu.
You only pay 495. You get those three machine and you are good to start that business.
Oh, ni kale kama oh.
Hello?
Ile kakote kamshipi.
Is the temperature increasing kama iko kwa 3 Celsius?
No. It is moderate.
It is moderate. Ukisikia watu wamenyamaza ni kumaanisha haijaingia.
Ah, hapana, inaingia.
Nasi imeingia? Haijaingia.
You mean those three?
Hizi zote, automatic bed, foot massager new, combined body massager new.
Which is that
Yes?
Which is combined body massage?
Combined body massager, pole. Pole. Unajua umekuwa mbali mpaka after this, make sure you go to Juja Center uweze kuona combined body massage.
Massage.
Are We together, Julian?
Yes.
Ukiona watu wamekuangalia, it is either they have understood nothing.
No, we are following.
No, okay. Let me ask something.
Yes.
If someone pays the 495, you get the three items.
Yes. Yes.
Are there some other monies after that or it's complete?
Ukiwa na 495 umeacquire the products, now haujarent nyumba. Sawa sawa. Hizi ni kuchukua products zenye unaenda kuanza kazi nazo. Sawa sawa. Hello?
Yeah.
So the figures you see here ni za acquire product from Catch Power. From Catch Power. Sawa sawa.
Yes.
And nimeweza kukata hizo prices 65% by the way. Nimewakatia kwa sababu yenyu. Baada ya hii mkutano ukienda kuuliza John, na ile walisema, mimi nataka ile yenye walisema ni yangu yenye nilikuwa tumedeclare hapa for the purposes of this meeting. With 495 you get automatic bed new, you get foot massager and you get combined body massager. With that starter set, ama with that starter kit, you are ready to start a small commercial center. Sawa sawa.
Yes.
Mikono juu kama tumeelewana. Tusalimiane kwa hewa. Hiyo imeingia? Next. Basic set. Kwa hii basic set ni 745. Hapa ni nini na kuongezea? Na kuongezea quantum. Ndio kituo chako watu wakikuja na shida ya nerve unaweza kuwasaidia. But kama hauna uwezo wa kukuwa na quantum for the beginning, you can start with this one. You go as you advance. She started with automatic bed. Right now, she has a complete VIP center. So you start small. You start small. With 500, Mr. Martin, Madam Julia, with 500, you start from starter set, you come to basic, and then you advance. Sawa sawa. So kwa hii, the total price, bila ku consider commercial promotion. This one is 1.2 million. Hapa nimekuokolea pesa ngapi? Watu wenye wako chap chap kwa hesabu 500,000. Kitanda nimeweka kando, nikakupea zingine moja free. Hello?
You say it's 1 point
1.2.
1.2, that is 455.
1.2 and something.
3.
No, it is 1.2.
1.2. 1.245. Si ni kweli?
Yeah.
Ama hesabu tulipita kwa klasi ya nini? Si sawa?
Yes.
So, nikiwa nimekupea hii, already I have saved your 500. Now, I want you to see it like this. As a business person, hii promotion ambayo nimepewa, hizi bidhaa ningezinunua na 1.2 million. Hapa kuna 500 ambayo inaning'inia. Hello? Kuna 500 inaning'inia hapa. Hii 500 ndio nataka ufikirie mambo na rent, mambo na kulipa staffs, mambo na expenses za kwenda kufanya partitioning na vitu za ndani. Bali ya muhimu, ukishapata this product with this price, hiyo 500 ya juu, kama ulikuwa na hiyo 500 ama ulikuwa na ingine 600, wewe ndio utajua. Lakini ya muhimu, secure the products with this amount 745. Hello? 745. You get a brand new automatic bed, you get a brand new foot massager, you get a brand new quantum wave massager,